Karibu kwenye taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Kamandura, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanamume mmoja wa umri wa makamo kudaiwa kumshambulia na kumuua kinyama mwanamke aliyekuwa mke wake, kisha naye kujitia kitanzi ndani ya nyumba aliyokuwa amepangisha. Mwanahabari wetu Quinto Wafula anatupakulia uketo wa ripoti hii ya kutamausha.
Mwanamke aliyeuliwa anafahamika kwa jina Mercy Wangui Nadheri na alikuwa mama wa watoto watatu na alikuwa amerudi kwao nyumbani baada ya mgogoro wake nyumbani na mumewe aliyefahamika kwa jina Paul.
Huyu cousin yangu alikuwa ameenda chama jana. So on her way back akirudi, walikuwa wawili. Kulikuwa around saa 1. Huyo cousin yangu akasikia kuna mtu nyuma. Akaambia huyu mwenye walikuwa na yeye, "Ebu mulika uone ni nini." Kumulika akaona ni Paul, huyu bwana yake. So aliattack cousin yangu, akampiga kichwa, ni kama alimpiga na chuma, akaharibu kichwa yote na akamdunga tumbo twice.
Kulingana na familia ya marehemu Wangui, wanaeleza kwamba sio mara ya kwanza binti yao kutishiwa maisha na mumewe, na hata alikuwa amepiga ripoti kwa maafisa wa polisi na mwanaume huyo kukamatwa, ila akaachiliwa baadaye.
They have been having issues as a family, which we didn't think that they will go to that point.
Na nikamwambia sio vyema kufuatana na mke wake kama amemwacha kwa fujo, kwa sababu kuna hapo baadaye nilisikia kwamba alikuwa amemchapa mke wake na akawa na kesi kotini.
Hakuwa na tabia mzuri, sababu area alikuwa anahofiwa kuwa akikomboa nyumba hataki kulipa.
Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa polisi eneo la Limuru Mary Gashi ametoa wito kwa watu walio katika ndoa au mahusiano kusaka usaidizi kutoka kwa wataalam pindi tu wanapojipata katika hali ya utofauti.
So I am appealing that in case there is a problem in families, in relationships, people should seek help before such an incident occurs.
Quinto Wafula, TV47.